Habari gani mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na uko nami Tereza Ngasa. Na kwa kuanzia katika mfumo wa upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika bahari ya Hindi ukitokea kusini mashariki. Pia unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini katika ziwa Nyasa. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa yanayotarajiwa kufikia mita 2 katika baadhi ya maeneo yaliyoko katika ukanda wa pwani. Hivyo wananchi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla, na huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Asante kwa kuungana nasi na kwaheri.